Mfalme wa ajabu, Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakupa sifa. Tunasema wewe ni mwema, tunasema wewe ni mtakatifu, tunatangaza hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Utukuzwe na uinuliwe Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Umebarikiwa sana, naweza ukapata nafasi ya kuketi. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ameifanya kwa ajili yetu, ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu. Niseme pia tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe siku ya leo katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu katika jina la Yesu. Popote unatazama ukiwa, nasema karibu sana katika jina la Yesu. Asante kwa kuchagua kututazama. Si Mungu akubariki na Mungu akaweze kukutenda mema. Nichukue nafasi pia kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili. Tumebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Tunataka kufanya maombi na kitabu hiki cha Exodus chapter 1. Tunataka kufanya nao maombi katika jina la Yesu. Kumbuka tuko katika, tunaweza tukasema ni mwezi wetu wa evangelism ama ni mwezi wa Great Commission, obeying the Great Commission. Bwana Yesu asifiwe. That's our theme for the remaining 6 months ambazo tuko nazo, ni miezi ya obeying the Great Commission. Bwana asifiwe. Haleluya. So tunataka kuamini Mungu tukaweze kuchukua hatua ya kutii na kuenda kufanya vile maandiko imesema. Tunataka kuzaa matunda, tunataka kuongeza watu katika ufalme wa Mungu. Na pia andiko hili tutakuwa tukilitumia upande ya evangelism, na tutakuwa tukiona ya kwamba even the enemy is against evangelism. Adui yuko kinyume na uinjilisti. So tunaweza tukasema kwamba uinjilisti inagharimu pia vita. Kutoa watu katika mikono ya adui inagharimu vita. Bwana asifiwe. Kwa sababu kumbuke, walipokuwa chini ya utawala wa Farao, walikuwa tutaweza tukasema wanahitaji kuokolewa. Ilikuwa wanaenda okolewa kutoka kwa mikono ya adui. Na tunajua kuokolewa kwao kutoka Misri ilikuwa ni kivuli cha kuokolewa kwetu kutoka kwa mikono ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So it was a picture of salvation. Na inatuonyesha jinsi ambavyo kwenda kuhubiria watu inagharimu vita, kwa sababu pia Yesu alipigana vita. Maandiko yanasema alimnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Iligharimu vita kuokoa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia Farao alikuwa hataki waachiliwe, alikuwa hataki kuwaachilia. Kwa hivyo iligharimu kupigana na Farao ili watu wa Mungu waachiliwe. Itagharimu kwa sisi pia kuingia katika maombi, kupigana na maroho za kukatalia watu wasiokoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana zipo maroho zitasikia mnakuja kufanya uinjilisti, zitaanza kupinga. You remember Mark chapter 5. Ile ni ule mtu alikuwa anaenda kusaidika atoke kwa mikono ya shetani. Bwana asifiwe. Ni nini ilifanyika? Maroho ziliinuka zikaanza kupinga. Kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba evangelism iko na pingamizi kubwa sana, na ndio maana unaona it's very rare kupata watu wanafanya evangelism. Na pengine sana sana hapa katika mji wetu wa Kericho ni ngumu sana evangelism haifanywi vile inapaswa kufanywa na fujo. Kwa sababu gani? Pingamizi ni nyingi sana kati ya wewe na yule mwenye unaenda kuongelesha habari za Yesu. Pingamizi iko nyingi sana ya kukuzuilia kumfikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuomba, tuinuke kinyume na maroho ambazo zinashikilia watu, zinakatalia watu, ili tunapoenenda tukaweze kushinda. Tunahitaji kupigana katika ulimwengu wa roho, tupigane na hizi maroho, alafu katika ulimwengu wa kihalisi tuende tuwahubirie. Kwa hivyo tunaona uinjilisti inagharimu mambo mawili.
Inagharimu vita ya kiroho na physically you go and witness. Bwana asifiwe. Sasa pia hapa tunaona ya kwamba jambo lingine tutaona hapa ni kwamba shetani pia hataki kanisa liongezeke. Shetani pia hupigana sana. Nafikiri haya ni mambo ambayo tutadwell so much. Shetani pia hataki kanisa lifanye nini? Liongezeke, liweze kuenea. Maandiko inasema, tunasoma sasa chapter 1 verses number 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalia wana wa Israeli ni wengi. Number 1, kanisa kukuwa na watu wengi inasumbua shetani. Kanisa kukuwa na watu wengi. Sasa unajaribu kuimagine maroho ambao huzunguka kuangalia kanisa zilizo sawa na watu wengi, jinsi ambazo zitafanya bidii kuhakikisha zinapigana na hiyo kanisa, watu wasikuwe wengi. Biblia inasema angalia, watu wa wana wa Israeli ni wengi. Bwana asifiwe. Nataka tuone hiyo ni picha ya kanisa la Kristo. Nakataa kujitia moyo na watu watano twende mbinguni. Hiyo mimi sifanyi hiyo. Nakataa kujitia moyo na watu. Afadhali hiyo inajua inakuaga statement ya lazy preachers, lazy pastors. Actually, that's a way of encouraging yourself. Afadhali nikuwe na watu 10 lakini twende mbinguni. Alafu wale watu milioni 1 wako nje wenye dhambi waende wapi? Hiyo ni statement ya laziness. Bwana asifiwe. Haleluya. Afadhali nikuwe na watu 10,000 niwahubirie, hata kama wote hawataenda mbinguni, lakini iwe ni choice yao, maana nitakuwa nimeweza kuwapatia injili. Bwana asifiwe. Maana sisi kazi yetu ni kudeliver the message, ni kazi yako kufanya maamuzi. So ni vizuri tufikie watu wengi, ni vizuri kufikia watu wengi. Malengo ni wafikiwe na injili. Malengo ni nini? Kumbuka malengo tunataka waokoe, lakini malengo rasmi ni wafikiwe na nini? Na injili. Alafu basi wafanye nini? Waamuzi. Itakuwa vibaya tukose kufikia wengi, wakose kupata injili, waende kuzimu, tutakuwa hapo na makosa. Akaangalia kanisa la Kristo akaona liko na watu wengi. Kwa hivyo kanisa kukuwa na watu wengi ni matatizo kwa ufalme wa shetani. Na ni vigumu sana uingie kwa baa upate watu 20. Ni vigumu sana uingie kwa ulevi upate watu wawili watatu. Angalia kwa ile street tunakuwaga nao pale wanauza wine and spirit. Angalia wale watu wamejaa pale. Wamejaa wengi. Kwa nini watu wajae wengi kwa ulevi alafu tukose kujaza wengi katika nyumba ya Bwana? Ni wakati wa kuweza kujua ya kwamba shetani hataki kanisa liwe na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halitaki watu wawe wengi katika nyumba ya Bwana. Akaona, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi na tena wana nguvu kuliko sisi. Shetani hataki kanisa lililo na nguvu. Shetani hataki kanisa lililo na nguvu la kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuweza kuwa na kanisa ambazo ata control vile anataka. Na tunaona jinsi ambavyo shetani anafanya kanisa likose kuwa na nguvu ni kwa kusababisha kanisa kujawa na ulimwengu ndani. Kanisa kukuwa na ulimwengu ndani ni kumaanisha hilo kanisa halina nguvu, basi shetani Farao atalipeleka vile anataka. Wakati ulimwengu umejaa kanisani, entertainment ndio imejaa kanisani, vitu vya ulimwengu ndivyo unaviona vimejaa katika nyumba ya Mungu. Hiyo huwa ni ishara ya kwamba nguvu za Mungu haziyupo hapo. Na shetani kitu cha pili anaangalia ni nguvu ya kanisa. Haya ni mambo ya muhimu sana ambayo tunapaswa kuiangalia. Wingi wa watu, tunahitaji watu wengi katika nyumba ya Mungu. Kwa nini? Walisikilize neno la Bwana.
Aidha watakuwa wameokoka ama hawajaokoka. Ni afadhali wawe wengi katika nyumba ya Bwana, wawe wanasikiliza Injili, the better, maana watafanya maamuzi, na pia neno la Mungu ni mbegu nzuri. Jambo la pili aliangalia wako na nguvu, kumaanisha kwamba shetani hataki kanisa likuwe na nguvu. Shetani hataki kuondoa kanisa, anataka zikae, hakuna shida. Malengo yake ni zikae na zikuwe powerless. Tunaelewana na wewe? Zikae lakini zikuwe hazina nini? Hazina nguvu. Kwa hivyo katika kuangalia kanisa liko na wengi wa watu, jambo lingine tunaangalia ni nguvu za Mungu. Kwa sababu palipo na watu wengi bila nguvu za Mungu still hakuna chochote. Tutawasema ya kwamba wako na nguvu ya kimwili, nguvu ya kipesa, nguvu ya wingi wa watu. Lakini kumbuka tunahitaji kukua wengi na pia tukue na nguvu za kiroho, nguvu za kimungu. Maana kinachomsumbua shetani ni nguvu za Mungu. Ni kanisa ambalo watu wakiingia wanaombewa, shetani anashindwa, mapepo yanakemewa, watu wanafunguliwa na watu wanaelimika. Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu kuliko nani? Wana nguvu kuliko sisi. Kumaanisha kwamba tunapaswa kukuwa na nguvu kuliko wao. Kila kilicho kinyume na huduma hii tunapaswa kukuwa na nguvu kuishinda. Unapaswa kukuwa na nguvu kushinda chochote kilicho kinyume na wewe. Na maandiko inasema ya kwamba mkuu ni yeye aliye ndani mwangu kushinda aliye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kukuwa na nguvu kushinda yeyote, chochote kilicho kinyume na wewe. Make sure uko na nguvu kuishinda. Kama unataka kuendelea vizuri, kama unataka kufanya vizuri, hakikisha walio kinyume na wewe una nguvu kuwashinda, basi utaendelea. Maana hizi nguvu ndizo tunazotumia kuendelea, ingawaje hatutakikani, lakini tunaendelea by force. Ni kwa sababu ni by force, tunatumia force kuendelea. Nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea uende zaidi kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea ukuwe na uwezo kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea ukuwe na nguvu kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea uongezeke kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea uendelee kuongezeka kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea uendelee kuinuka kushinda walio kinyume na wewe. Ninakuombea ushinde, ukuwe zaidi ya wale walio kinyume na wewe. Ninakuombea ukuwe zaidi ya walio kinyume na wewe. Ninakuombea ukuwe zaidi ya walio kinyume na biashara yako, ya walio kinyume na maisha yako. Natangaza uendelee zaidi kuwashinda katika jina la Yesu. Hauwezi fanya vizuri mahali ambapo hautakikani na wasiokutaka wana nguvu kukushinda. Hauwezi fanya vizuri. So tunaona kitu cha maana tunahitaji ni nguvu. Na ndio maana Yesu akasema katika Matendo ya Mitume 1 ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka muipokee ile ahadi ambayo Bwana Baba aliwaahidi. Ni nini alikuwa anaongea kuhusu? Alikuwa anawaambia ya kwamba hii injili mmepokea, elimu mmepokea, lakini dunia hii mnahitaji nguvu, kwa sababu dunia haiwataki, kwa sababu dunia haitaki hii injili, na ili dunia haiwataki na mupaki na mufanye, mnahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana akasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme unachukuliwa kwa nguvu, haupeani bure, unachukuliwa kwa nguvu. Wapendwa, pia injili hii ni nguvu. That's why nguvu za Mungu kwa kanisa ni ya maana sana. Nguvu za Mungu kwa kanisa ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali nguvu za Mungu zipo, lazima utasikia shetani akifanywa nini? Lazima mapepo ikemewe. Yes. Ni vibaya kukaa kwa kanisa na hiyo kanisa ikemeagi mapepo. Let me tell you, it's very wrong. Yeah, it's very wrong. Ni mbaya, ni makosa. Amen. Sijui kama unaona ni sawa hivyo. Yes. Usikae kwa kanisa January to December hawakemeagi shetani. No, iko kasoro mahali.
Iko kasoro mahali. Mimi nakuambia ukweli, sitakudanganya. Kama Yesu alikaa dunia hii, hata yeye alifanya nini? Alizikemea. We ni nani uko dunia hii na uzikemee? Kwani mko na contract na mashetani? Eti sisi hapa unajua tukemeagi sana. Na tuko na watu wanajifanya vizuri na hawaelewi ni ukosefu wa elimu. Unajua sisi hatukemeagi mapepo. Unaturingia ukisema hivyo. Hizi ni ishara ya kwanza. Kwa jina langu watatoa nini? Sasa kama kwa jina la Yesu uko nalo, lazima utoe mapepo. Sasa kama hatutoe mapepo, then kuna shida mahali. Amen. So kwa kanisa lazima tusikie shetani tunakukemea. Roho ya magonjwa tunakemea. Mapepo ya kufinyilia lazima shetani akemewe. Hiyo ni kitu ya kwanza kumaanisha kwamba kuna nguvu za Mungu kwa hiyo kanisa. Na kazi ya nguvu za Mungu ni nini? Si ni kufight nguvu za giza? Yeah. Sasa inakuwaje hakuna kukemea shetani? Najua kwetu si hatukemeagi shetani. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kuna shida mahali. Sema amina. So Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mpokee nini? Nguvu. Maana alijuago mhubiri bila nguvu hatatoboa, mwimbaji bila nguvu hatatoboa, kanisa bila nguvu hakuna kenye itafanya. Maana vile shetani ataamua kufanyia hiyo kanisa, ataipeleka vile anataka, ataicontrol vile anataka. Kenye kinasababisha shetani ananyimwa mamlaka ya kupeleka kanisa vile anataka ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za nani? Ni nguvu za Mungu ndizo zinamnyima shetani nafasi ya kufanya vile anataka. Na palipo na nguvu za Mungu, ushuhuda ziko za watu kufunguliwa, watu kuachiliwa. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jambo la kwanza tunachukua ni kwamba shetani hataki kanisa liongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliambiwa injili hii tuipeleke wapi? Dunia, kwa mataifa. Sasa kama ni kwenda kwa mataifa, that's inamaanisha kwamba kanisa linapaswa kuwa na watu wengi kulingana na mahali tumetumwa tufanye harvest. Bwana asifiwe. Na Biblia pia inasema mavuno ni nini? So kama mavuno ni mengi, hiyo inakwambia store inafaa kuwa imefanya nini? Inafaa kuwa na mingi. Kwa nini unasema afadhali tukuwe na watu watano na mavuno ni mengi? Basi tutasema ni wewe ndio mvivu kwenda shambani kuvuna. Bwana asifiwe. So mavuno ni mengi, hiyo ni ya kutuambia kwamba kanisa inapaswa kukuwa na watu wengi. Namba 2, mahali pia tumeambiwa tuende ulimwenguni, na ulimwenguni kote kumejaa watu wengi. Basi kanisa, hiyo ni ishara ya kumaanisha kanisa linapaswa kukuwa na watu wengi. Ninaamini kwa watu wengi, kwa wingi wa watu kanisani. Ninaamini kwa sababu imeandikwa. Sasa kitu cha kwanza tunaona adui anaangalia ni wingi wa watu kanisani, na ya pili anaangalia ni wengi. Je, wako na nguvu za Mungu? Kitu cha pili anaangalia hawa watu ni wengi, wako na nguvu za Mungu ama ni wengi tu wanafanya tu mambo yao pale. Akipata ni wengi na wana nguvu za Mungu, hiyo kanisa lazima itapambana. Bwana asifiwe. Lakini akipata ni wengi hawana nguvu za Mungu, anasema hawa ni watu wangu, ni wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema na pia wana nguvu kuliko. So tunaona hapa tunapaswa kukuwa na nguvu kuliko hao. Na ndio tumesema unapaswa kukuwa na nguvu kushinda mtu yoyote ako kinyume na wewe. Haha. Njia nyingine ya kushinda ni lazima uwe na nguvu kushinda yeyote. Hatuangalii ukubwa wa mtu. Kumbuka Goliath alikuwa mkubwa sana, lakini Goliath hakukuwa na nguvu kushinda Daudi. Goliath alikuwa mkuu sana, alikuwa na experience, alikuwa na mambo mengi, lakini kwa hiyo yote hakukuwa na nguvu kushinda Daudi. Kenye kilimsababisha Daudi kushinda ni kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu kushinda Goliath. Hapana angalia ukubwa, hapana angalia experience, hapana angalia zote. Mwekea mwenzako mwambie hakikisha uko na nguvu kushinda. Shetani ni mzee kutushinda, ni ukweli. Shetani amekuwa hapa kutushinda, lakini nataka kuambia kwa nguvu tunampiga knockout. Haijalishi amekaa miaka ngapi dunia hii, mimi nimekuja juzi. Jambo moja nimeelewa ni kwamba niko na nguvu kumshinda katika jina la Yesu. Mwanadamu yeyote aliye kinyume na wewe, hakikisha una nguvu kumshinda.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kama unataka kumhakikishia vile unanipangiaga itawahi fanyika, hakikisha una nguvu kumshinda. Hakikisha, ndio kama zako mwambie hakikisha una nguvu kumshinda.
Ni nani huyo anakusumbua? Hakikisha una nguvu kumshinda. Uko na nguvu ya kushinda hizo plans zake mbaya. Uko na nguvu ya kushinda mawazo yake mbaya. Uko na nguvu ya kushinda vile anataka. Hakikisha kwa nguvu hapo uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuendelei kwa sababu hali ni nzuri, tunaendelea chini ya pingamizi ya hali ya juu sana.
Amen.
Aha. Tunaendelea chini ya pingamizi ya hali ya juu sana, lakini bado tunaendelea, ni kwa sababu tuna nguvu kushinda pingamizi.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Si Mungu akutie nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya! Kulionekana kana kwamba kile kikombe cha mateso kilikuwa sasa kinaenda kumshinda Yesu nguvu. Amen. Kana kwamba kilikuwa kinaenda kumshinda nani?
Amen.
Yesu nguvu. Lakini Yesu akakimbia kuchukua nguvu, akakimbia Getsemani akaomba, malaika wa Bwana akashuka akamtia nini? Nguvu. Alipotoka pale hakuongea kuhusu kikombe tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kati ya inzi na simba nani anasumbua mwingine sana?
Inzi inasumbua sana.
Kati ya inzi na simba nani anasumbua mwingine sana?
Inzi.
Na umewahi ona simba akisumbuana na inzi? Huwa ana ignore, anashughulikage na wao because anajua you people are nothing to me. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So inamaanisha kwamba ni vizuri kusumbuliwa sana,
Wow.
na ukisumbuliwa sana, hapana concentrate sana na wanaokusumbua. You just ignore because strength yako na yao ni tofauti sana.
Amina.
Ukiona unapigiwa kelele sana, ujue hizo ni inzi zinakupigia kelele.
Amen.
Ndio kama sasa mwambie, ukiona mtu anakufuata sana, hiyo ni inzi, hiyo ni inzi, achana nayo,
Amina.
achana nayo. Wewe endelea fanya shughuli zako, because unajua hata ikusukume huwezi songa.
Mm.
Amen. Jambo la pili, Farao aliinuka, aliangalia ni nini? Aliangalia upande wa nguvu, akapata wako na nguvu kuliko sisi. Hapo ndiye akasema sasa, siku zote watu walio na nguvu kushinda wewe, hapana pigana na wao na nguvu, kwa sababu tayari Simeona ana nguvu kukushinda. Ukipigana na yeye atakushinda. Pigana na yeye na akili.
Amen.
Pigana na yeye na nini?
Akili.
Na akili. Ndio kama zako mwambie, kama tumekushinda kwa nguvu, hata kwa akili tu tutakushinda. Bwana asifiwe. Hata kiroho bado tutafanya nini? Tunashinda katika jina la Yesu. Farao akaamua sasa, hapa tutawapiga na wasijue tunawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Tutawapiga na wasijue tunawapiga, tutawamaliza na wasijue. Malengo yote ni wasije wakaongezeka. Jambo lingine tunaona hapa ni kwamba adui ana mipango zaidi ya kuhakikisha kanisa haliongezeki. So we need to be very careful. Kwa hii miezi 6 ambayo tunaingia, mpendwa, nataka tukawende deeper, tuchunguze vile ambavyo adui huwa anadili na kanisa ili kanisa lisiongezeke, na tunataka kutangaza mipangilio yake tunaishinda na tunaamuka na kutii the Great Commission katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ninaona tunaweza tukaendelea, tunaweza tukaongezeka zaidi na tukafurika katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuambie jambo moja. Je, wana wa Israeli walijua wanapigwa kiakili? Haya basi tuwatende kiakili wasija wakafanya nini? Wakaongezeka. Walijua? Walijua wanapigwa? Hawakujua. Hawakujua. Lakini Mungu wao alijua. Lakini Mungu wao alijua. Lakini Mungu wao alijua. Maana ile mbinu walitumia kuwapiga ingekuwa vigumu kujua. Wao waliamua kuwafanyisha kazi mingi. Wana wa Israeli wakabaki wakisema, na wanatupea kazi mingi. Kumbe hiyo ndio ilikuwa mbinu ya nani? Hiyo ndio ilikuwa mbinu ya adui. Lakini unajua, kwa sababu atulindaye halali wala hasinzii, mpango wa Farao 54:17. Kila silaha itakaofanyika kinyume imeandikwa haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Yakatalabazanda yakatalekebezenderebezika shandarabarabazaya rikabashandorakabuza makotaleka parazende meketekeseketerekebezeria rikabarobashandarabarabushaya yekepeleseketerekebezeria rikabashandarabazandarabazanda yalokasalabasakatalabazia ikeperezeria makashenderebezaria rakababashandorabazika eberebezeketerebe bereberia zikatalabazanda yaluka palusa katariaba shandarabarabarabaza iketerekeberia iketerekebezeketeleberiasika ibaroza ibaroza kataliba ibaroza kataliba ibakoshanda rabazaya ibakoshanda rabazaya zaya kataliba jekepereketelebezeleria. Kila silaha iliyo kinyume na huduma hii ili tusiongezeke, imeandikwa itafaulu, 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 imeandikwa itafaulu. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuhimidi Bwana na tunakupa sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. So nikukaribishe Jumapili, ndio tutakuwa tukifungua rasmi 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 Obeying the Great Commission Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukifungua rasmi Jumapili na kuanzia Jumapili mpaka Disemba tutakuwa tukiongea kuhusu kutii upelekwa mkuu, upelekwa mkuu. Bwana asifiwe. Tutakuwa tukijichochea kwa mikutano yetu yote sasa kwa hii kanisa. Kazi ni jinsi ya kufikia mwenye dhambi. Hiyo ndio sasa mambo tunaanza kufanya. Hizo masomo mengine yote tunaweka kando, ni maombi ya kuwaombea kushinda roho ya kuwakatalia na kuwafikia. Tutafanya hiyo kazi tu peke yake. Nafikiri hiyo ndio kazi tuliitiwa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba we are going to have a great harvest. Tunaenda kukuwa na great harvest. Sema amen. Do you know what? Pia mahali upinzani unakuwa mwingi sana, hilo kanisa pia linafaa kuzaa, kwa sababu the more Farao aliwafanyizia akasema wauawe, Watoto wakizaliwa nini, hivyo ndio walifanya nini, ndio waliongezeka. So tunataka kutangaza sasa tunaongezeka in the entire ministry.
Amen.
Tangu ministry ya Winners izaliwe hatujawahi fanya kile tunaenda kufanya kwa miezi 6, hatujawahi fanya, na ninaamini tunaenda kukuwa na great catch.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Yeah, that's my target ya kwamba tunaenda kupata wengi. So Mungu akubariki sana kuungana nasi Jumapili tunapoenda kubarikiwa katika jina la Yesu. So Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.